Mzee wa Mikito Nunu.
Wewe umesema swala zima la masuala ya kijamii kwenye kusocialize. DM yako inaingiliwa na mwenzi wako?
Kwangu mimi niko open sana. Niko open sana. Si mimi ni muwazi. Mimi ni muwazi, kwanza ni muwazi kwa mpenzi wangu.
Anashika simu?
Anashika simu, of course anashika simu yangu.
Haina mapassword mpaka kwenye.
Hapana, hapana. Na kama nimeweka password sijaweka kwa ajili ya mpenzi wangu, password nimeweka kwa ajili ya mtu mwingine ambaye baki labda akaona vitu ambavyo labda na chat na mke wangu, umeona? Kwa lazima niweke password, lakini yeye anaifahamu kwa sababu yuko peke yake, kwa siri gani ipo. Kama ni picha amenitumia picha yake yeye, amenitumia mimi, na mimi lazima aione kwangu, labda nimeona hivyo. Simu yangu iko open. Anaifahamu mpenzi wangu password.
Unampost?
Kumposti, namposti. Namposti status alafu na mute yote.
Eh?
Anajiona peke yake.
Kwa nini unafanya hivyo?
Hapana ya kumposti.
Eh.
Anamposti mpenzi wangu afu namposti watu hawajuagi. Mimi hata kwenye status namuweka. Unaweza kushangaa mimi bwana sijui labda kitu ninachokifanya kimeniathiri. Yaweza kuwa tu leo nikaamka afu nikamweka pale nikamwambia happy birthday. Nimemweka happy birthday. Ila sasa ndo sijaiandika ile manjonjo kama nakupenda mpenzi wangu sikufanya nini, unajua mimi wewe ndo wewe ndo nini ndo na nini na nini. Ataniibia, wataniibia. Ataniibia.
Ah, yaani huandiki ile caption ya kuonyesha kwamba huyu una uhusiano naye, ila unamposti tu.
Labda naweza kumwambia it's your day. Kwa sasa iko hivyo. Tu sijui mimi sielewi kwa nini sifanyangi hivyo kwamba I love you. Labda inaweza kuwa
Unaogopa eh?
bado kidogo bro.
Unaogopa watu watapita naye?
Bado alafu watu wanapenda vya kufananisha sana. Sitaki.
Kwa nini? Hebu weka wazi kwa nini wewe ndio watu wakisema mambo ya kijamii alafu unaogopa watu.
Bado. Itafikia muda. Vitu hivi hatua, si ndio? Hivi vitu ni hatua. Itafikia hatua tatamba, ataonekana tatamba. But nampenda sana na mimi na interview pia ataiona, my baby, I really love you. Kwenye kukutaja jina sasa hapa inawezekana.
Anahitaji.
Kwenye jina lake kuna herufi A ndani yake.
Herufi A ziko nyingi, unaweza kukuta kuna Naomi,
Herufi yake unaona. Mpaka hapo nishachanganya mambo.
kuna Karen.
Atajua hivyo.
Anyway, turudi tuzungumze kitu kimoja. Hili swala ambalo linakuwepo sana kwenye jamii, changamoto ambazo wanakutana nazo vijana hususan kwenye kupambania maisha na kazi, labda mtu amesoma kama wewe hivi. Sasa kama amesoma na anategemea nikisoma nipate kazi. Hebu zungumza kidogo, wewe unalionaje?
Ni kweli hiyo ni dhana ambayo tuko nayo sana watu wengi. Sijajua nani alianzisha, lakini yaweza kuwa pia tuliikuta, tumerithi, tunaendelea nayo. Yaani dhana hii inaanzia wapi? Inaanzia tu kwanza nyumbani. Mtoto anazaliwa, mzazi unaamini kwamba huyu mtoto bila kuingia darasani hawezi kufanya chochote maishani. Misingi inaanzia hapo. Anatoka hapo mtoto anaingia darasani kwa mentality ile ile na kuendelea kuaminishwa kwamba unatakiwa usome ili uje uwe mtu fulani. Like let's say labda anatolea mfano wa kiongozi fulani, umeona, au wazifa fulani. Mtoto anaendelea, anafika chuo sasa. Hebu hapo pengine tupaache, story ndefu sana. Anafika chuo, mtoto bado anaendelea na dhana ya nikimaliza shule nikianza kazi. Asemi nikimaliza shule nikianza kupambana kutafuta kazi. Umeona?
Kutafuta mkate.
Kutafuta mkate.
Sio kupambana kutafuta kazi, kupambana nipate kazi.
Kutafuta mkate. Umeona? Umeona sasa hiyo dhana ilipoanzia. Lakini kumbe katika maisha ya kawaida yaweza kuwa ikafikia hatua hivi vikawa ni vitu viwili tofauti. Nini ambacho vijana wanaonitazama muda huu yaweza kuwa tunatazama pia na watu ambao wako mashuleni, si ndio? Au watoto wako majumbani. Kikubwa ni kupambana, kuamini pia katika njia nyingine mbadala ambayo unaweza ukafanya maisha nje na elimu yako. Siku zote wanasema elimu haiwezi kutoa moja kwa moja. Elimu inaweza kukusaidia kupambana kitu fulani. Lakini kuna maisha pia nje ya elimu.
Pambane. Tuna mifano mingi sana. Yaweza kuwa hata wewe darasani uliingia, lakini inafikia hatua wewe mwenyewe nafsi yako inakiri kwamba sasa mbona yule Hamisi yule ambaye mimi nilivyofaulu kwenda form 1 yeye alifeli darasa la 7. Mbona pita Kariakoo pale ana duka kubwa afu mimi ndo naenda kuomba tangazo pale. Naamini hiyo, yani lazima ushaijiuliza. Umeona? Yaani naamini lazima ushaijiuliza, mtazamaji unanitazama muda huu. Kumbe yaweza kuwa elimu na namna ya upambanaji katika utafutaji wa maisha vikawa vitu viwili tena viwili tofauti. Kwa nini cha kuamini? Amini katika kitu ambacho uko nacho, na amini kwamba pia kuna maisha ambayo yako nje ya kitu ambacho labda ulikisoma. Amini kwamba pia yaweza kuwa ukatumia hiyo elimu sio katika ile misingi ambayo labda ulisomea ukafanya kazi hiyo, lakini kumbe yaweza kuwa hiyo elimu ukapambana kutafutia mkate katika nyanja nyingine tena, ikabaki tu CV kwamba darasani uliingia. Si tumeelewana hapo?
Kama nakuelewa hivi.
Unanipata eh? Kwa hiyo mimi nadhani lazima tuanze katika ngazi ya majumbani kwa wazazi, watuaminishe. Ingawa ni ngumu sana kumwaminisha mtoto kwamba hata usipoenda darasani nini mambo yanaweza kunyokea maishani. Hiyo nadhani dhana hiyo wanayo tu wazungu kwamba anaona tu talent ya mtoto anajua kucheza mpira, basi atampitisha katika mianya ya mipira. Mwisho wa siku mtoto tunakuwa tuko zetu Afrika, tunamwangalia mtoto acheza mpira Ulaya, then anapata pesa.
Unacheza namba ngapi uwanjani? Maana umezungumza kuhusu soka.
Soka mimi nacheza namba 6, nacheza namba 2 hivyo. Kama timu ikiwa haijielewi kabisa basi hata center half nacheza. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana mpira kucheza na iko hivyo.
Sasa kwa nini hukuendelea kucheza mpira upande huu na ukahamia kwenye comedy?
Sijui, sasa sijui ndio ile ndoto zangu zilikuwa kucheza boli hapo kwa comedy.
Ulikuwa na ndoto za soka eh?
Of course nilikuwa ndoto sana kucheza mpira. Yaani nilikuwa na ndoto sana kucheza mpira, lakini sijajua. Labda ndio ile anasema kwamba wewe unapanga na Mungu naye anapanga. Kwamba yaweza kuwa mimi nilihisi nina kitu kama mpira ndani yangu kucheza, lakini kumbe nina sanaa yangu ya uigizaji ndani yangu, kwa sababu pia hata mpira nao ni sanaa. Kwa hiyo ikatokea sanaa ikaupiku mpira, mwisho wa siku tunacheza tuna bonanza, basi utafanyaje sasa? Yeah, kitu kama hicho.
Na kwenye vilabu vyetu vikubwa hivi viwili, wewe unapenda klabu gani?
Club mimi napenda Mbeya City. Mbeya City.
Kabla Mbeya City, najua Kashili hapa Mbeya City imekuja ina miaka kama mitatu hivi, minne. Nadhani Mbeya City na miaka kama mitatu minne hivi. Wewe unacheza mpira muda mrefu. Ulikuwa unapenda timu gani kabla Mbeya City?
Tuku Stars iliyochukua ubingwa miaka ya nyuma sana.
Umelukaluka. Katika rangi ambazo unavaa unapenda kuvaa rangi gani?
Mimi napenda kuvaa rangi wa nyeupe, navaa nyeupe, navaa nyeupe, navaa nyeupe, nyeupe navaa, nyeusi navaa kama nilivyovaa t-shirt yangu hivyo navaa.
Kitu gani kinakukera sana kwenye soka la Bongo?
Yani sometimes pia ukosefu wa focus. Ukosefu wa focus kwa wachezaji, naweza kusema kwa wachezaji. Hiki ni kitu ambacho pia nimekuwa nikikifikiria mimi, lakini pia nasikia pia wachambuzi nao wanakizungumza, kuona mbali. Una focus katika kitu unacho, unajua katika maisha wanasema kila kitu unachokifanya lazima uwe na focus. Utamani kuwa nani? Mimi naamini hata kwenye sanaa yaweza kuwa, hata kwenye mpira kuna watu wanawaza hapa, yani wanawaza hapa. Kwa hana mawazo yale ya nje ya boxi. Kwa hiyo naweza kusema hicho katika soka kinanikera hicho. Kwa sababu gani? Ni muda ambao labda mimi nafuatilia mpira. Na mbona kuna mchezaji mmoja anafanya vizuri sana. Anafanya vizuri sana. Sasa unakuta wewe unamwangalia anafanya vizuri, labda yuko Dar, wewe uko Mbeya, unafikiria kwamba hivi hakuna hata vilabu vikubwa vinavyomtaka uko nje, labda nje kucheza kwenye mipaka huko. Unakuta sasa unakosa jibu, wewe uko Mbeya, yeye yuko Dar. Lakini kumbe unapofikiria vile, unakuta baadaye una tune radio, unakuta tena wachambuzi wanazungumza hivi. Kuna timu ilimtaka akaingia mitini, au alienda kufanya majaribio si kawaje nini akarudi tena. Ni hicho kitu kinanikera katika soka. Kwa mimi natamani tuwe na wachezaji wengi ambao wanacheza soka nje ya mipaka ya Tanzania. Mwisho wa siku Tanzania pia ifahamike katika ulimwengu wa soka kama ambavyo leo hii tunavyozungumzia kaka yetu Mbwana Ally Samatta anapambana na ameing'arisha Tanzania. Wote tungekuwa na focus kama hiyo katika wachezaji mpira, wote tungekuwa na focus za namna hiyo, Ingekuwa walau inaleta image nzuri kwa nchi yetu ya Tanzania. Yeah.
Tukikupa mtaji wa milioni 100 hivi sasa utafanya nini?
Na katika maisha yangu naogopa sana kupewa hela. Yaani sijajua nikoje. Na hisi ndo uzembe wangu huko hapo. Yaani na kuna kitu ambacho naogopa kama kupewa hela. Yaani kupewa hela. Yaani shika hizi hela. Mimi naamini hela zina lawama sana. Afu yani watu wengine wa kiimani wanaweza hela pia zina mambo mengi sana. Mimi naogopa sana kupewa hela. Kwa nadhani katika hilo swali, ndugu mtangazaji, umenikosa habari nyingine.
Inaonekana kama unanikwepa, lakini kuna imani ambazo unazihusianisha na fedha.
No. Hakuna. Hakuna bana, fedha ni fedha tu. Yaani fedha itabaki kuwa fedha tu. Yaani fedha iko pale kama fedha. Na fedha hii bwana ina mambo mengi. Fedha inaweza ikakutawanya wewe, ikakurudisha, ikakukutanisha na watu, ikakugawa na watu. Kwa fedha ina vitu vingi sana. Ndio maana ukuta mwisho wa siku inakuwa na majina mengi sana. Ukishaona tu mtu ashakuwa na majina mengi unajua ni muongo muongo huyo. Mara fedha, mara chapaa, si mkwanja. Kwa nini? Kwa nini siwe hela tu? Huyu fedha mjanja mjanja. Sasa kwa nini pewe fedha? Mimi ningepewa mipango ya kupata fedha, it's all right.
Kama ukifikiria biashara, ni biashara gani ambayo unaweza kuifanya?
Biashara. Mimi napenda sana masuala ya nguo.
Nguo.
Biashara sijajua kwa nini, ila mimi ndio iko hivyo. Yaani biashara ya nguo.
Biashara za nguo, biashara za nguo. Kufanya kama branding ama kuuza kama duka ama kufanyaje?
Branding, lakini pia kuuza kama nguo, kama nguo, kama nguo. Ya vitu kama hicho.
Kama ungepewa nafasi ya kuoa mke zaidi ya mmoja, ungeoa wanawake wangapi?
Sijajua najibuje sasa, maana mimi ningeoa mke mmoja tu.
Kwa nini?
Ningeoa mke mmoja kwa sababu mimi naamini huyu angeweza kukidhi mahitaji yangu mimi. Yaani mimi naamini hivyo. Alafu mimi naamini hakuna mtu anaweza, mimi naamini hakuna mtu ambaye anaweza kapanda farasi wawili kwa wakati mmoja. Yes, mimi naamini hivyo. Mimi naamini katika mke mmoja. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi nina mpenzi mmoja, hata sichiti. Yaani sichiti, yani unajua nimetulia, Nimetulia, mpenzi wangu nampenda vizuri na nishamwambia kwamba yeye yuko peke yake na naamini yuko peke yake. Na yuko peke yake kweli. Umeona? Yuko macho kweli, of course macho yanaona, lakini sasa imefikia tu imegandia kwake peke yake. Yaani hapo ndo nachukulia point tatu za kwa mpenzi wangu, afu nitakata na yaani mpenzi wangu mimi nampenda. Hii yeye na yuko peke yake tu. Umeona? Sasa mimi ningepata nafasi hiyo ningeoa mke mmoja tu.
Wanaume wengi wakiwa wanatembea barabarani wanaangalia kushoto na kulia. Ukiwa unatembea na mpenzi wako unapata wakati gani mgumu? Unatumia njia gani kuangalia?
Pana mahesabu hapa, maana kama ukitaka kuangalia kushoto na kulia basi lazima utajifanya labda unafunga kamba za viatu. Akitangulia mbele kidogo ndo utaangalia mbele na utaangalia kushoto kulia, na side mirror pia itatazama nyuma. Alafu sasa akishashtuka na yeye ghafla unakuwa kama ulikuwa unaangalia kitu fulani kinakushangaza hapo, afu mambo yanasonga mbele.
Tukio gani ambalo unalikumbuka sana liliwahi kugusa maisha yako na unahisi labda lilikuhuzunisha sana?
Tukio ambalo lishainigusa maisha yangu. I say, I labda ni
Inakuwa kazi kuconfess, eh?
yani inakuwa kazi sasa huko.
Lakini kama unaweza kushare na wananchi sio mbaya.
Hapana, siwezi kushare.
Wapo wanakuangalia, wapo wanakusikiliza.
Tukio bwana, basi tu labda naweza nikasema kwamba yani nijibu tu general party. Labda tu ni uhusiano wangu wa kwanza kuvunjika. Uhusiano wangu wa kwanza kuvunjika ndio tukio ambalo naweza kusema kwamba lilinishangaza. Yapo mengi sana lakini hilo eti nitoe tu hilo maina kwamba ni
Hilo ni minor. Je, kubwa kuliko hilo?
chana mpenzi wangu wa kwanza, kwa sababu nilimpenda sana, niliamini kwamba tunafunga mkanda, tunapanda ndege moja, tunasafiri kuyafuata mafanikio yalipo. Lakini ikafikia hatua mwenzangu akasema kwamba mimi haiwezekani tukapanda ndege moja, mimi nitapanda ndege hii, kama tutakutana Dubai, tutakutana Dubai. Lakini mwisho wa siku kumbe akawa anaenda Canada, mimi naenda Dubai, nikuta Dubai niko peke yangu. Lakini bahati nzuri kufika Dubai nikakutana na mwingine, tukapanda naye ndege moja, tuko naye mpaka leo hii. Hello.
Wewe ni mtangazaji na nimejaribu kufuatilia background yako. Ilikuwaje ukadondokea kwenye utangazaji?
Talent ilinifanya niwe pale. Kwa sababu ni mtu ambaye sikuwa na elimu yoyote kuhusiana na masuala ya media, lakini nilikaa na media, nikafanya kazi na media, nikaishi katika media, nikatoka katika media, nikatoka katika media. Kwa hiyo nikasema kwamba nilitangaza of course.
Kitu gani kilikufurahisha?
Kukutana na jamii, kukutana na changamoto katika jamii. Yaani hicho kitu kilikuwa kinanifurahisha sana. Alafu unapopata mrejesho wa ile changamoto uliyoenda kuipambania. Ah, bwana mwandishi Kashili bwana, da lile tatizo la nguzo za umeme kuchelewa kuletwa huku bwana, tunashukuru bwana, wamekuja leo wamezisimika zile nguzo. Ah, Kashili bwana, ile changamoto ya lile dampo ambalo tulikuwa tunalizungumzia kwamba limekaa muda mrefu labda manispaa hawajaja kulichukua. Da, wamekuja kulitoa bwana, tunashukuru sana. Yaani hicho kitu kwa kinanifurahisha. Na ukiangalia vipindi vyangu mimi nilikuwa nafanya vipindi vya jamii. Yaani ni mtu ambaye nilikuwa napenda sana vipindi vya kutoka kwenda kukutana na watu kuliko vile vitu vya unakaa unatangaza tu vitu. Nataka mimi moja kwa moja nikakutana na jamii, na of course nilifanya, na hicho ndio kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinanifurahisha mpaka leo hii. Yaani napenda hicho kitu kwamba unakutana na jamii then una solve vitu fulani kupitia wewe unakuwa daraja, mwisho wa siku jamii inakuja kukuzungumzia in a positive way. Yes, kitu kama hicho.
Unaona maendeleo yanayofanyika Tanzania. Hebu sema neno moja kuhusiana na vitu ambavyo unaviona kwenye nchi hii.
Mimi nikasema kwamba nipongeze awamu hii. Tunaweza tukazungumza sawa, lazima umtaje president kama president, lakini pia mimi wacha ni generalize wote viongozi walio katika awamu hii, kwa sababu mimi naamini walipewa maagizo na president wakasimamia maendeleo yakasonga. Kwa hiyo mimi nikasema kwamba pongezi ziende kwao, wamefanya vizuri, wametekeleza. Wanasemaga, wanamsemo wao utasikia tunatekeleza ilani ya chama. Wametekeleza ilani ya chama chao vizuri kabisa.
Una mpango wa kugombea ubunge?
Siwezi kukaa na hapa, maana inaweza kuwa interview ikaja ikanifunga na ikanihukumu hapo mbeleni. If God wish, zikitokea nafasi au ukifika muda ninaweza kufanya kitu kama hicho, kwa sababu kugombea ubunge ni sifa zake, lazima uwe Mtanzania na umri fulani unagombea kitu kama hivyo. Kwa hiyo yaweza kuwa mbele nikagombea, yes.
Nilikuona kwenye comedy na Mama Ima. Ilikuwaje? Ulipata mwaliko au ulimkaribisha au ilikuwa ndo njia ya kutafuta tobo?
Mimi siku zote huwa naamini katika fanya kazi watu wakuone. Yaani fanya kazi watu wakuone, utafanya nao kazi.
Mzee wa Mikito Nunu.